Mungu kwenye swala la mahusiano ni hili. Tunao mabinti wengi ambao wanasubiri mtu sahihi kuolewa naye. Wanafuatwa na watu wakitaka kuwaoa. Eti kwa sababu kuna nabii aliyekumtabiriaga, namuona mumeo ni mrefu hivi, mweupe, mweusi. Iko kwenye akili yake. Anashindwa kuolewa na mtu mwingine eti kwa sababu kuna picha ambayo aliingiziwa na nani? Na nabii. Amen. Najua utanielewa hapo mbele. Sikize vizuri. Nasema hivi, hekima ya Mungu kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo ni nani unapaswa kuolewa naye au nani unapaswa kumuoa, iko hivi. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye Mungu mbinguni amesema wewe kamuoe huyu. Hakuna hata mmoja. Hakuna mtu hata mmoja ambaye Mungu ameandika jina lake kwamba Dennis nakupeleka duniani, nenda ukamuoe mtu fulani. Haipo kwenye Biblia. Haipo. Haipo kwenye Biblia. Hakuna mtu ambaye Flora, Mungu ameandika Flora utaolewa na fulani, kwamba ikitokea huyu fulani hajakuoa baki single milele. Hayupo. Tuna mabinti wengi ambao wako single sasa hivi na vijana wengi ambao wanashindwa kuoa sasa hivi kwa sababu wakati wanamwomba Mungu habari ya mahusiano walionyeshwa picha ya mtu ndotoni, wakatembea nayo kwenye maisha yao. Waliona picha fulani ndotoni, aidha ya kijana fulani, unamalizia basi, aidha ya kijana fulani au ya binti fulani, wakaamini huyo ndiye anapaswa kwa ubavu wao. Sasa hapa katikati wamekaa, waliona hiyo picha ikiwa miaka 24, leo hii wamekaa wana miaka 29, 30, hawajakutana na yule kijeba waliyemwona kwenye nini? Ndoto, au na yule binti kidosho waliyemwona kwenye nini? Ndoto. Sasa muda umefika unataka kuoa, waliyemwona hajatokea. Kwa hiyo wanasema Mungu aliyonionyesha bado sijamuona, wanaendelea kubaki single. Kwa hiyo sasa hawa watu wa Mungu wamekaa wanasubiri ile picha walioiona wapi? Ndotoni. Wanakaa wanasubiri ile picha walioiona wapi? Ndotoni. Hawataki kufanya maamuzi nani awaoe, kwa sababu kuna picha fulani waliona wapi? Ndotoni. Au walikuwa karibu na nabii. Nabii naye kwa sababu kuna namna alikuwa anataka kujionyesha yeye ni mtumishi wa Mungu na anaona rohoni, akawaambia Bwana amenifungua macho yangu, nimemuona mtu wako ni mrefu mweupe. Na kumbuka ni nabii anayemwamini. Kama ni nabii anayemwamini, ameamini kile alichoambiwa na nani? Na nabii, kwamba mtu wako atakayekuja kukuoa au atakayemuoa wewe yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akija mtu yoyote akitaka kumuoa, anampima kulingana na vigezo ambavyo nabii amefanyaje? Amemwambia, au pia anampima kulingana na ndoto, picha aliyoiona kwenye maono au kwenye ndoto. Sasa naomba nikwambie kitu. Hakuna hata mtu mmoja ambaye Mungu amesema wewe unaenda duniani na atakayekuoa ni fulani na utakayemuoa ni fulani. Hayupo. Mtu pekee ambaye alipewa mke na Mungu bila kuhoji. Yaani hakuwa na uchaguzi. Kama hapo ilikuwa imekaa hivi hana namna. Kama sikio limekaa hivi hana namna. Ni nani huyo mtu? Ni Adam peke yake. Yeye Mungu alichomoa shua akampa. Yaani hamuulizi hata kimekaaje. Akasema tu sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Hakuwa na uchaguzi wowote. Na Mungu ana akili. Mungu alimpiga jamaa usingizi kwa sababu asingempiga jamaa usingizi, jamaa ameona vile wanachomolewa, angejichomolea wengi sana. Nashangaa Mwajuma, Fatuma, asingekuwa na mfupa hata mmoja. Mwajuma, Fatuma, Veronica, taja jina lingine nani? Ashura, Hadija, mwingine Joy, Flora, anajicomolea tu. Kwa hiyo mwaka wa kwanza anajicomolea Hadija. Hadija akimuudhi tu anaona nitashinda na njaa mimi, hebu kaa pembeni. Flora. Flora hafui sasa. Nguo zimekuwa chafu, hivi limeenda kutembea kwenye bustani. Anaona njaa nayo imemuuma, anafanyaje? Taja basi. Halima. Lakini Mungu alikuwa na akili, ilibidi ampige nini? Usingizi, asijue, asione. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo mabinti wametembea na hiki kwenye akili zao. Kwa sababu nabii alimwambia atakayekuwa wewe ni mrefu. Basi akija mfupi, awe hapana, huyu siye. Akija mweusi, nabii alimwambia mweupe, anasemaje? Huyu siye. Naomba niwaambie kitu. Hakuna hata mtu mmoja ambaye Mungu ameandika kwamba yeye ukamuoe na usipomuoa haiwezekani tena ukafaidi ndoa au ukaolewe naye. Ila Mungu alichokifanya ni hiki. Au point ya kuzingatia ni hii. Hapa naongea na ninyi na wanaonitazama. Kwenye maisha Mungu ameumba watu wengi wenye vitu ambavyo vinafanana na sisi. Narudia tena, kwenye maisha, kwenye uumbaji wa Mungu ametengeneza watu wengi ambao wana vitu vinavyofanana na sisi, vinavyoendana na sisi, kwamba wewe mwenyewe ujiangalizie katika hivi vitu vingi ambavyo vinafanana na mimi ninavyotaka, nichukue kipi nikaishi nacho. Hiyo ni kazi ya nani? Ya kwako wewe, sio ya Mungu. Kwa hiyo wewe ndio unachagua, unaangalia katika mimi jinsi ninavyojiona, maono nilionayo, nani ananifaa? Wale wengi ambao Mungu amewaumba, unaangalia ni yupi atanifaa mimi kulingana na kitu ambacho nataka kufanya hapa duniani, au kulingana na aina ya maisha nataka kuyaishi hapa duniani, au kulingana na mradi naotaka kufanya hapa duniani. Huyu hatanifaa, huyu atanifaa. Amen. Kwa mfano nitakwambia jambo. Mungu ameleta mimi duniani nimuoe Veronica. Ndio Mungu ameleta duniani mimi nimuoe Veronica. Kwa hiyo Mungu ameandika, Dennis unaenda duniani kumuoa Veronica. Veronica kaamua kwa ujinga wake mwenyewe kwenda kwenye mapombe. Anakunywa mapombe mfano sasa. Mimi nimeokoka, Veronica okoka hataki. Veronica okoka hataki. Lakini Mungu ameandika nimuoe nani? Mimi najiona ni mtumishi wa Mungu. Veronica okoka hataki. Manake nitasubiri miaka yangu yote nisubiri Veronica okoke, huku usingu unaninyonga. Usingu unanimaliza, nitasubiri. Manake Mungu alijua mwanadamu ana machaguzi yake mwenyewe. Mimi naweza nikasema hivi, Dennis akaamua Veronica. Veronica kaamua kuwa mtu wa kuvuta shisha, akaamua kuwa mtu wa mapombe, akaamua kuwa mtu wa clubbing, akaamua mtu wa starehe. Dennis ni mwanangu, mtumishi wangu. Veronica hayuko tayari sasa. Haya, Dennis abaki single milele. Hiyo unajua usingle unavyonyonga wewe. Sema usingle unanyonga. Usingle unanyonga wewe. Yaani mtumishi wa Mungu, usingle ni mbaya. Wewe sio single, huwezi kuelewa vizuri ya mambo. Yaani ukiwa peke yako, peke yako na ukiwa na mtu, kipi bora? Kuwa na mtu. Biblia inasema hivi, heri wawili kuliko mmoja, akianguka mwingine atamnyanyua. Ni Biblia imesema. Biblia tu yenyewe inasema heri wawili kuliko mmoja. Wewe unang'ang'ania I'm single and I'm happy. Chizi. Chizi. I'm single and I'm enjoying. Chizi. Bora nipendwe na mama. Chizi. Mungu aliyesema, Mungu aliyeweka kupendana sio mjinga. Jichagulie wako, enjoy. Sema amen. Sema amen. Hebu tuwaze haya machache yafuatayo. Mungu sasa amesema Dennis amuoe Veronica. Veronica hajaokoka, mimi nimeokoka. Kwa hiyo naenda kumsubiri Veronica aokoke, hana hata mpango. Amekunywa mapombe, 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 ameumwa maini, manini, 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 makansa manini, amefariki. Haishi single milele kwa sababu ya uzembe wa mtu? Hapana. Kwa hiyo acheni kudanganyika kwamba Mungu amekuandikia mtu fulani maalum. Hapana. Mungu ameumba watu wengi wenye vigezo vinavyokufaa wewe. Unaangalia Ashura atanifaa, ndio, nenda naye. Hadija atanifaa, ndio, nenda naye. Devota atanifaa, ndio, nenda naye. Flora, hanifai. Huu ukali huu mimi siwezani nao. Mwache, kuna mwingine ambaye ataendana naye. Sema amen. Kwa hiyo swala la kusema hivi, mimi nabaki single namsubiri yule niliyemwona kwenye ndoto. Wewe ulikuwa na hamu ya kuolewa, ukajitengenezea taswira ya mtu, ndio kilichokuja kwenye ndoto. Musa mwenyewe Mungu alimwambia hivi, usije ukaoa mtu Mwafrika. Lakini hajamwambia usioe umuoe nani, hajamtajia. Kamwambia tu usioe Mwafrika, lakini oa kwingine kokote. Yeye akaenda kuoa huyo ambaye Mungu amemkataza, kwa maana ya taifa, sio sura. Lakini Mungu hajamwambia hivi, sasa kwa sababu umeoa kinyume na alivyokuwa anataka, mwache mkeo, anza upya. No. Waliomsema Musa kwa kumuoa mtu ambaye Mungu amemwambia kwa kuoa taifa ambalo Mungu hakutaka, Mungu aliwachapa wale ambao walimsema Musa kuliko kumchapa Musa ambaye hakutii. Unajua hujanielewa, naomba nirudie. Mungu alimwambia Musa, usije ukaoa Mwafrika, si ndio? Musa akaenda akaoa Ethiopia. Jamani, Ethiopia ni Ulaya, ni Afrika, si ndio? Miriam na Haruni wakamteta nani? Musa kwa kuoa nchi, taifa ambalo Mungu hakutaka. Nilitegemea Mungu aje aanze na nani? Na Musa. Kwa nini hukutekeleza maagizo yangu? Badala yake Mungu alimwacha Musa, hakumhoji, hakumuuliza, akawaendea waliojadili hilo swala. Piga ukoma, piga marungu, piga matatizo. Kwa nini mumseme mtumishi wangu? Kwa hiyo kuambia kwamba swala la kuoa liko kwenye maamuzi yako wewe. Nini kinaamua muoe nani? Sema maono. Amen. Maono ndio yanayoamua muoe nani. Maono ni nini? Maono ni kile unachotaka kutimiza hapa duniani kabla hujaondoka. Hiyo ndio nini? Maono. Maono ni nini? Ni kile unachotamani kukitimiza hapa duniani kabla hujafa. Ndio nini hicho? Maono yangu mimi ni kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu hakuna wasomi. Nataka nisomeshe wanangu, hata nikiondoka historia iandikwe kwamba wanangu walikuwa wasomi.
Haya, sasa una mpango wa kusomesha watoto, wewe unaoa mkulima kabisa na hana hata mpango na shule, umefeli. Kwa lazima utafute mkulima mwenzako ambaye na yeye maono yake ni kutaka kuzaa watoto wapeleke shule, si ndio? Naelewa vizuri? Kwa hiyo ukitaka uoe vizuri au ukitaka uolewe vizuri, mtu sahihi wa kukuoa au wa kuolewa naye, unajipima maono yako na unampima na yeye maono yake. Unajiuliza, mimi nafiti kwenye maono yake na yeye anafiti kwenye maono yangu? Hili ni swali ambalo nimeulizwa jana kwenye mtandao, ukiingia utalikuta. Mtumishi, tunaomba tusaidie. Tumeambiwa na matumishi wa Mungu kwamba tusiolewe na watu wa mataifa ambao hawajaokoka, na sisi tumeokoka. Tunafanyeje? Mchumba amenifuata ni mlevi, mchumba amenifuata ni mtu ambaye na maisha yake hajaokoka, lakini mimi nimeokoka, anataka kunioa, nifanyeje? Wanatumia andiko ambalo Paulo amefundisha, anasema msichangamane na wasioamini. Ni andiko la Mtume Paulo. Wanalitafsiri vibaya. Sasa majibu ndo haya. Kinachofanya uolewe na huyo mvuta sigara, mvuta bangi, mlevi ni nini? Maono. Anaweza kuwa mvuta sigara, kwenye maono yangu anafiti, sigara zake atajua mwenyewe, hizo ni za kwake, hazinihusu, atajua mwenyewe. Lakini wewe ni mtumishi wa Mungu wa madhabahuni, mumeo yuko klabu anapiga tungi, wewe uko hapa, acheni ulevi, Mungu apendezwe, inafiti? Maanake maono yako nakwambiaje? Kwenye swala la mume bora hana shida, yeye na sigara zake hana shida, yeye na pombe zake hana shida, yeye na mambo yake mengine yote hana shida. Lakini je, maono yangu ya kihuduma yanamkubali huyu mtu? Yanaweza kumbeba huyu mtu? Jibu basi, yanaweza kumbeba huyu mtu? Kwenye swala la mume bora tu hana shida, kwenye swala la kuhudumia familia hana shida, lakini mimi tayari najiona kabisa huku ndani ni mtumishi wa madhabahuni. Je, huyu mtu atanifaa? Kwa hiyo kwa sababu ya maono, baba huna baya, baki. Kwa sababu ya nini? Maono. Kwa hiyo ili uoe vizuri na uoe kwa usahihi, angalia nini? Maono. Acha kuangalia sura, urefu, weupe, angalia maono. Sipige hayo makofi sasa. Unaelewa eh? Unaelewa eh? Unaelewa? Kwa sababu hakuna hata mwanamke wala mwanaume ambaye Mungu amempa jina kabisa kwamba wewe nenda duniani utaolewa na Dennis. Hakuna. Kwa mfano sasa niulize swali, mke wangu akipata tatizo leo akaondoka duniani, nitaishi single? Yaani ni miaka yangu hii miwili au mmoja, niko na kitu kingine safi, maumivu kama yatakuwepo moyoni, nitafanyaje sasa? Ameshaondoka, si ndio? Yeye mimi nimeondoka duniani, atakaa single miaka yake miwili au huu? Safi, amepata mtu mwingine, anafanyaje? Anaendelea na maisha. Si kama mnaelewa. Mmeelewa nini? Hakuna mwanamume maalum ambaye Mungu amemshusha kwa ajili yako. Umeshushwa kwa ajili yangu baba, umeshushwa kwa ajili yangu mama. Acha ujinga. Hajashushwa kwa ajili yako, ila ana vigezo ambavyo ukiviangalia na wewe mnafanyaje? Mnaendana. Flora, kama ukisema hivi namsubiri yule Mungu aliyeniandikia, sio kweli. Mungu hajakuandikia mtu fulani, ila Mungu ameumba watu ambao wana sifa mbalimbali ambazo hizo sifa tukiziangalia zinaendana na watu tunaowataka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo na ni wengi, sio mmoja. Katika wengi unachagua huyu, unachukua, unamwambia twende. Hapa katikati kwenye uchumba, ukiona hamuelewani, umeona vingine ambavyo havifai kwenye maono vinakataa, unamweka pembeni, unaangalia mwingine. Ukishamkubali, unafunga naye pingu za maisha. Kuanzia hapo wewe unakuwa ni mfungwa kwa huyo, na yeye anakuwa ni mfungwa kwako. Kwa hiyo wewe na yeye mnakuwa ni kitu kimoja. Biblia inasema sio tena miili miwili, ni mwili mmoja. Huku katikati Mungu akiamua kuvuna tunda lake katika huu mwili, akaamua kutoa tunda la mke, atabaki mume, lakini anakuwa ni mume single. Ndo akae milele bila kuoa. Lazima aangalie nani hapa ambaye anaweza kafiti tena. Rafiki yangu unaweza kunisindikiza kwenye kuelekea kaburini? Ndio. Haya twende. Mnasindikizana kuelekea wapi? Kaburini. Akiondoka tena wa pili, wewe ukabaki. Na bado unaona kama bado unahitaji kutimiza maono. Unakaa single. Unaangalia tena. Ukimpata na vigezo mnafanyaje? Mnaendelea. Nipigeni basi ya makofi. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Mungu hawezi kuzuia safari yake ya maono na mtu eti kwa sababu mtu fulani amechelewa. Nimempenda Devota, Devota nataka nikuoe. Ah, ananiangalia huna hela. Jamani Devota, Mungu sasa ndo anataka ameniandikia. Devota nataka nikuoe, huna hela kaka. Hey, jamani dada. Kwa hiyo sina hela unanikataa ndio. Lakini Mungu ameniandikia Dennis nitumikie ukiwa na nani? Na Devota mfano sasa. Haya, eti Mungu na akili zake na uwezo wake wote akubali mimi nichelewe kwenye utumishi kwa sababu Devota amenikataa. Inaingia akilini. Maana yake Mungu anafanyaje? Devota sasa amekukataa kwa sababu una hela. Piga pembeni. Kuna kishikaji kingine kikija kinasema tu, yani mimi nikimwangalia tu prophet nimeenjoy hata kama ana hela. Huyu tunaenda 20. Nauliza huyu tunaenda 20. Hata akienda wenye hela anafanyaje? Anasema hapana. Kwa nini? Prophet, si ndio? Point ilikuwa ni nini? Wa Mungu hayupo, ila yani wa Mungu kwa ajili yako binafsi hayupo, ila wengi ambao ukichagua ukimwambia baba huyu anachia baraka wako hivi wengi, lakini wachukua huyu mmoja tu. Amen. Usije ukapoteza muda kusubiri picha uliyoiona kwenye maono au kwenye ndoto kwamba huyo ndiye mke au huyo ndiye mume. Hali yako kuna mtu ambaye anakuja anagonga mlango akitaka kuoa. Unaangalia kitu kimoja tu, maono, mnaendana basi. Kubalie muendelee na maisha. Ukichelewa unajichelewesha wewe mwenyewe kwa sababu Mungu hatarudisha miaka nyuma. Eti kwa kuwa alichelewa kumpata mtu sahihi, acha nirudishe miaka nyuma wale ujana. Hakuna. Akikuta na miaka 40 naanza 41. Akikuta na miaka 30 naanza 31. Kwa ili malengo yenu yaende vizuri na mfike mbali, akija mtu sahihi mkubalie mapema, maisha yaende. Si ndio? Akija mtu kagundua yuko ni mtu sahihi kwenye maono yako, mkubalie mapema, usimzugezuge, maisha yaende. Amen. Na kinachosababisha wanawake wengi wanaachika, unajua ni kitu gani? Mwanamke anapata mtu sawa, ila kikubwa kinachofanya anaachika ni urahisi. Unakuwa rahisi kwa mwanaume. Hicho kinafanya wanaume wanakuacha. Tumejuana leo, baada ya wiki mbili, baada ya mwezi mmoja, tayari umeshaniambia kuhusu kwenu, unajua kwenu pakoje na kila kitu, vitu vya undani. Lakini isitoshe, nimeshalala na wewe kama mke wangu mara 4, mara 5, mara 6. Na wakati una malengo ya kufanyaje? Ya kukuoa. Kabla sijakuoa nimemwona mwingine ambaye pengine ni mrefu kukuzidi au ni mzuri kukuzidi, na wewe nishalala na wewe, thamani itabaki pale pale. Kwa sababu mwanaume kama haongozwi na maono, anaongozwa na nini? Na tamaa. Tulijifunza hapa, mnakumbuka? Kama mwanaume haongozwi na maono, anaongozwa na nini? Na nini? Na tamaa. Kwa hiyo ukishalala naye, tamaa yake kwako inafanyaje? Inaisha. Inaisha. Na hiki ndicho ambacho kinasababisha mabinti wengi hawaolewi. Wanapata watu sahihi kabisa, ni kweli, na kweli anampenda kabisa. Lakini unajua kwa hiyo kijana anashindwa kumuoa, anajikuta vya ndoa ameshavipata kabla ya nini? Ya ndoa. Kwa nini ingie kwenye ndoa wakati vya ndoa ameshavipata kabla ya ndoa? Inakuwa ni ngumu sana. Mpaka huyo mtu aende na wewe aone kitu kingine zaidi ya vya ndoa, kwa maana ya tendo la ndoa. Akiona na kitu kingine, labda una akili nyingine au una uwezo mwingine ambao pengine hana uhakika kama ataupata kwa hao wengine, ndio atasema hivi, pamoja na kwamba tayari nishakula vya ndoa kabla ya ndoa, ila acha nimuoe kwa sababu ya hiki. Mnaelewa? Sasa kama ushamba vya ndoa alafu namuoa kwa sababu ya hiki, hiki huna, atakuwa kwa sababu gani sasa? Nikisema hiki huna, unaelewa ni nini ninachomaanisha? Narudia. Kama ameshakula vya ndoa kabla ya ndoa, inabidi aone kitu kingine ambacho ni zaidi ya vile vya ndoa alivyokula kabla ya ndoa. Aseme hivi, sasa huyu nimeshakula vya ndoa kabla ya ndoa, lakini anacho kingine ambacho wale wengine hawana. Kwa naamua kwa sababu ya hiki. Naamua kwa sababu ya nini? Ya hiki. Hiki ni nini? Hicho ambacho amekiona kwako, ambacho anajua sio rahisi kukiona kwingine. Kwa mfano, uvumilivu. Wewe ni mvumilivu. Ukimwambia naomba hela ya kusuka wigi inawasha, anakuambia sina kaka, sina dada, sina, unavumilia. Si ndio? Unavumilia. Humtukani, humjibu vibaya. Ukimwambia sina vocha, ukimwambia sina vocha, akikwambia sina hela, unavumilia. Lakini ashapita kwa watoto wanne, akimwambia wigi inawasha, akimwambia sina, anamwambia basi mimi nenda zangu kwa Juma, Juma ananipaga wigi. Anaona huyu ana shida huyu. Sina vocha, usiseme kama una vocha mimi nitafanyaje? Buku tu nakushinda, buku tu. Kwenye ndoa ndo utaniweza. Mwanaume hapana dada, hatuwezani. Anakuacha. Lakini wewe sasa vya ndoa mmeshamalizana. Lakini una uwezo wa kufanyaje? Wa kuvumilia pale ambapo hana. Unaweza kuvumilia, unaweza kumsubiria, unaweza kumvumilia na kumwamini kwamba kesho atapata na atakupatia. Anasema hivi, ni kweli vya ndoa nimeshavila, lakini kuna kingine ambacho ni cha ziada ambacho wengine hawana, ambacho kinaitwaje?
Uvumilivu. Kwa hiyo anakuoa kwa sababu ya hicho. Sasa nitakwambia kitu cha ajabu sana. Wanawake wengi sasa tulionao sasa hivi hawana hiki. Wao wanajua cha kwao tunachokihitaji ni hiki kimoja tu. Mnakijua ni kitu gani? Nauliza, mkijui mpaka kikisema hamkijui. Wanawake akili zao wengi wanaamini mwanaume anapomfuata anachokihitaji ni hiki. Hizo ndio akili za wanawake wengi, hicho tu. Basi atajitahidi akifanye kwa namna fulani hivyo, kivutwe nacho, mara akipambe. Yaani hakipo huko lakini anakipambia mbali. Sio kama mnaelewa. Yaani unashangaa ameenda saluni, amesuka vizuri, amepaka na rangi fulani, amekuvalia na kinguo fulani, ameboost na hapa kidogo. Huna shida na hivyo vyote, lakini anakutegea ili uwaze huko. Wakati wewe kwenye mawazo yako huoi kwa sababu ya huko. Unaoa kwa sababu ya nini? Maono. Sio kama mnaelewa. Kwa mimi sasa ningekuwa nawafunda wadada. Yaani mimi ningekuwa kungwi. Kungwi ndo wanafunda wadada, eh? Wanawake. Mimi kama ningekuwa nawafunda wanawake au makungwi, ningewaambia wanangu, hiki mnachotaka kuwapa watu kipo kila sehemu. Kipo, kahaba anacho. Kipo na hata cha kununua kipo. Kwa hiyo toa mawazo yako kwenye hicho. Hiyo bwana ukimwonyesha hicho akikipata atakupuuza. Tafuta kingine ambacho kitamfanya aendelee kukuona wewe ni wa maana hata baada ya hicho au hata pale ambapo amekosa hicho. Manake mdada ataanza kufanyaje? Kujiuliza, niweke nini ambacho kitanipa thamani? Natafuta kabiashara. Kwa mwanaume anasemaje? Huyu dada ni mpambanaji. Hajaolewa lakini kabiashara kake. Manake hata siku nikifa watoto wangu watakula. Si ndio? Siku nikiumwa nitatibiwa. Si ndio? Siku nikiwa sijiwezi, nimekwama, sitalala na njaa kwa sababu tu ya kale kamradi ambako wewe unako, kabiashara ambako wewe unako. Nikuulize swali, umemzidi anayetoa kile tu au hujamzidi? Mwanaume muoaji akija kwako akiwaona wewe mwenye hicho tu na mwenye hicho na kingine, ataenda kwa yupi? Mwenye hicho na kingine. Jiulize sasa na wewe hapa, wewe ambaye uko single, unacho kingine au na hicho tu? Jiulize, unajiulizaje? Ninacho kingine au na hicho tu? Jiulize. Jiulize, sema ninacho kingine au na hicho tu. Jiulize mwenyewe kimya kimya hapa. Sasa hapo ukitaka soko hilo lipande, inabidi usiwe na hicho tu. Ili fanye, unatakiwa ufanyeje? Uwe na kingine. Sema amen. Nipigie makofi tena, hekima kubwa sana hiyo. Mchungaji, nawasaidia wazazi wao wa vijana. Yaani mambo ambayo takiwa waambiwe na wazazi wao, lakini sasa wazazi wao wapo nawasaidia. Ezi, unaelewa mzee? Mathayo 6:33. But seek ye first the kingdom of God. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all this shall be added unto you. Sikilize sasa. Kwa Kiswahili nasemaje?
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake.
Sasa naomba wote nitazame hapa. Hapa naongea kitu kigumu kidogo ambacho ni muhimu. Mnaelewa? Bali utafuteni nini? Kwa nini neno kwanza? Kwa nini neno kwanza? Maana yake mna mengi ambayo mnayahitaji. Lakini achaneni kwanza na hayo mengi. Kuna kimoja ambacho kinatakiwa kitangulie kabla ya hayo. Mchungaji, nimesema niangalie huku. Kuna sababu kuna kitu nataka nikiongee. Veronica, niangalie kwanza, kuna kitu nataka nikiongea afu baadaye mtaandika. Uelewe, utaandika ulichokielewa. Nisikilizeni. Anasema bali usome.
Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote.
Haya. Maana yake mpaka anasema bali mtafuteni kwanza. Hiyo sio mwanzo wa jambo, ni mwendelezo wa jambo. Kwa hiyo kuna mambo mengi huku ambayo mnayahitaji huku juu. Ukisoma kuja atakwambia msiwaze kuhusu kesho yenu, mtakula nini, mbona ndege wa angani huko juu. Ukisoma nini? Mistari ya juu utaona. Lakini anasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Naombeni niombe kitu cha ajabu sana. Semeni ufalme. Sema ufalme. Haya, sema kingdom. Sema kingdom. Okay, nisikilize sasa. Kingdom imetokana, kingdom kwa Kiswahili ndio nini? Ndio ufalme. Sasa kingdom kuna maneno mawili. Kuna